Simba dhidi ya FC Bravos Jumapili.
Bravo.
Dalili za kutoboa zipo kweli MC.
Kwanza nasema kitu moja, Simba tunaenda tu robo finali kabla watu hawajalala. Itakuwa saa moja. Kabla watu hawajalala. Kabla watoto hawajaandaliwa nguo wa shule, kwa sababu Jumatatu wanamkia shule, Simba tayari imefuzu.
Kuna wengine wanafuzu wakati
Wanafuzu huko sasa hivi wanafuzu vipi?
kwamba wafuzu.
Hesabu zinakataa. Zinakataa. Masuala za kuombea sijui nani amfunge nani sisi aliye mbele tunachapa. Kabla yule aliyomtumia nauli hajafika kwako, Simba tayari imefuzu. Sijui bebe imefika wapi, nitelemukie wapi? Hajafika nyumbani, Simba tayari imefuzu. Simba kufuzu hatua makundi, iwe ni club bingwa, iwe sijui ni washirikisho, iza story te, hamuna habari. Hamuna habari, ishakuwa kitu wa kawaida.
Sio cha kujivunia.
Simba tukivuka hiyo masiku ya Jumapili ile mapema, ilikuwa tunapongeza tu, ongeleni sana, well done.
Mmeshinda.
Umemaliza, unaenda na shughuli wako. Ila kuna timu ikivuka hiyo hatua kuingia robo, hivi tunaongea, utaona
Sherehe.
mabango, masherehe. Kwa sababu gani? Mfupa ngumu, vitu ambao hawajazoea, hali ngumu. Fikiria hata kundi ambao wako mpinzani yetu Yanga, kundi yake ambao ipo, wanaikiwa kundi kibonde mpaka sasa hivi uelewi, hesabu ngumu. Una pointi 4 katika machi 4, kundi yenyewe vibonde. Timu gani tishio pale? Timu gani? Nitajie timu gani?
Kwamba wale wote wepesi peti.
Nani mgumu?
Yule Mwarabu anasema MC Ali Sheikh.
Mfano Al Hilal. Al Hilal kwanza ni timu ambayo ni wakimbizi, iko wakimbizi wa Sudani, lakini waliomba kucheza, kama nakumbuka, waliomba hata TFF wacheze ligi ya ndani kule, kwa panao vita mabomu, amuna ligi, wanacheza Mauritania kule, amuna timu ya wakimbizi. Yani wale wa Mauritania ile wa Sudani pale, hata chakula ya kula ni chakula ambayo inatoka Umoja wa Mataifa inayoshughulika na masuala za wakimbizi, UNHCR. Hata ile majezi wanaletewa iko chini ya msaada na uangalizi ya kambi ambayo inashughulika na wakimbizi. Wakimbizi ndio wanakusumbua. Ilifika muda aliomba hata acheze Ndondo Cup ili tu awe anacheza cheza. Kaenda Mauritania, Mauritania ndio anacheza ligi ya Mauritania. Ni ligi ya kitu gani? Ligi ya Mauritania, uchukue ligi ya Mauritania uje ulinganishe hata na ligi ya shule za sekondari kata ya Kawe. Bado shule za sekondari ndio nakwambia.
Kata akawe.
Kata ya Kawe ushinanishe na Mauritania. Kata ya Kawe watu gani?
So, Al Hilal wana watu lakini tunaona vichapo wanavyotembeza huku vichapo.
Unacheza wapi? Unacheza wapi? Wako wakimbizi. Wale machi zinaisha baada ya mchuano wanarudi kwenye kambi za wakimbizi mipakani. Anakusumbua leo. Unasema, utasema
Wakimaliza mechi wanarudi kwenye kambi.
kambi ya wakimbizi. Wale hata chakula wanakula pale imeandikwa pale, ondoa vita, ondoa vita. Wale pale ni watu ambao ndio inawasumbua. Leo uanze kusema si tuko club bingwa, tumekuwa kundi ngumu. Kundi ngumu kweli? Kundi ngumu pona nini? Ugumu yake iko wapi? Wanachana na wakimbizi. TP kila mtu anaona jinsi ambayo iko. Wanajitafuta. Kila mtu anaona.
Wameisha.
Kila mtu anaona inapambana.
Yeah, kwa mfano sasa ndo mnyama angekuwa kwenye hili kundi lao.
Sasa hii match sasa walikuwa tunapeleka wale watoto under 20.
Mshamaliza.
Machi mpaka wa leo. Tutapeleka watoto wa under 20 wapate uzoefu. Leo una kundi ile ya wakimbizi, una TP Mazembe anajitafuta. Una Makalja yule. Haeleweki. Mimi hii match ya kesho kutwa ile pale, tayari pale nao pointi 11, 13 pale juu.
Yaani ndo mnyama angekuwa kwenye hili kundi la huku la ligi ya mabingwa.
Ndo nakwambia. Mimi nishaongoza kundi ina bingwa mtetezi wa Afrika Al Ahly. Kundi nikakala juu pale ka.
Wewe ukakaa juu.
Nishafuzu katika kundi ambayo Al Ahly alina kukamata ubingwa na AS Vita ametaka kucheza finali wa Confederation. Mimi nikakala na Ali pale juu.
Unawaangalia hivi.
Sijawahi kala na leo wakimbizi nao wanisumbue mimi kweli, unawekwa kundi moja na mkimbizi. Halafu yeye mpaka kupita kote huku ni mkimbizi. Alianza na Sudan Kusini, sijui wa Zolani wa nani wale wakimbizi, sijui wa nani wa wakimbizi. Kweli useme eti leo mimi ndio timu kubwa kuliko Simba kweli?
Na kuwaangalia wanaenda kutoboa au wanapigika.
Mimi nasema hivi, utaumiza kichwa. Utaumiza kichwa. Mpaka leo kila timu inatembea na makalkuleta kwa mbili imeisha kwa mbili inaenda na moja kichwani, sio kichwani. Yaani unarudishana shule. Tena mbaya sasa tunarudishana shule kipindi wa likizo.
Kwa mbili imeisha.
Hata watoto wenyewe hata shule hawajarudi.
Kwa mbili imeisha.
Kwa mbili imeisha sijui kwa ngapi, unaenda na moja kichwani nani? Nani?
Lakini mnyama yeye shughuli yake nyepesi kabisa, anaenda
Hivi kabla yule ambaye hajatumiwa nauli hajafika ghetto, Simba tayari imefuzu. Yaani yule anagonga mlango tayari nimefika, niko nje, anaingia na robo finali ya Simba. Nani?
sio kwa sababu eti ili kombe la watu walioshindwa.
Nani alioshindwa? Mtu gani alioshindwa?
Kwa sababu kule hawapo ndo
Hii kombe iliitwa losers kwa sababu zamani mtu alikuwa akitolewa club bingwa kule. Machi ile wa mtoano, machi wa kwanza wa pili ukitolewa ndio unapata nafasi wa kuya huko. Sasa hiyo wameondoa, hamuna tena. Mfano tu kundi ya uto. Kundi ya uto mtani ni timu gani ambayo pale inayo history kuzidi matimu ambayo iko mwenye kundi yetu ya Simba au kuzidi Simba tu? Nani? Al Hilal mkimbizi mara ya mwisho kuingia tu hatua wa robo finali wa club bingwa, robo finali mwaka 2015. Mwaka 10 ambayo imepita. Sio kama mchano ulisimama, mchano iko kila mwaka. Mwaka 10 ambayo iko nafanya kitu gani? Iko napita.
miaka 10 iliyopita
Uko naona eh? Waondo wako hiyo kundi.
wako nao.
Sasa pale haya Simba anayeongozea tu kundi hii mchano ameingia tangu mwaka 2015 hatua robo. Na tena vile vile hapo una yuko mkimbizi. As a refugee. Nani loser?
Wow.
Sasa sisi tumekuwa kwa mkakati Confederation, mkakati
Kwa hiyo huu msimu kwa kifupi, huu ni msimu wa Simba kwenye kombe la shirikisho.
msimu ya yani sisi tumechagua kujenga timu kupitia shirikisho kwa sababu sisi tunajenga timu.
Iwe juu
Tunajenga timu huku tukiwa tunaongoza ligi. Tunajenga timu huku hata mwenye kundi yetu sisi tukiwa tuko juu.
sio chini.
Wakati wenzetu wanajenga timu ndio kwanza hata nafasi ya kushiriki kimataifa alikuwa anakosa, unakumbuka? Wakati wanajenga timu. Ile ya Waimoro, sijui ya wanani Mustafa, ya wanani
Hivi wanasema eti Mpanzu kama amekuwa chini sana.
chini ipi? Sasa kwani ile football inacheza juu? Football si mchezo ya chini. Performance ya Mpanzu utalinganisha na nani upande wao? Mpanzu Eli kweli. Na ndo amecheza machi moja na ambayo Simba ameshinda.
Hakuna. Wa kimataifa.
Unasema eti amona kiwango ameonyesha. Yuko leo utaona akili. Kweli. Machi na performance kila mtu aliona pale juu. Anashambulia, anakaba, anaua, balaa kweli. Watu football wanaangalizia wapi? Football wanaangalizia wapi? Eli Mpanzu utafanisha na winga gani upande yao kule? Nani? Isate. Isate.
Feti Dewji.
Naam.
Nikushukuru.
Merci mingi mama.
Sasa lile jambo tunalimaliza. Sio lazima kamera eh?
Msaidizi wangu atawapatia
Tumalizana naye. Hebu tumalize na Rhino Parfait.
kiasi mnataka. Rhino Parfum Ndema. Kwanza umesikia jinsi inanukia eh? Sema mwenyewe.
Uhitaji kusogeza pua.
Ah, uko vizuri. Na mafua.
Mimi nanukia tangia uko kona ya Kawe. Unasikia harufu ya Petit. Reno Parfum nde makambo. Soki olingi koyoka nsolo lokola nga awa. Kama nataka kunukia kizuri kama mimi ambayo paka mwenye kamera hiyo unasikia hapo. Mwenye video yako. Basi fika Reno Parfum. Balaa sana. Tuko Mwananyamala, na tuko Tabata Bima pale utaona tuduka imeandikwa Mr Parfum. Sisi tunao parfum originali. Achana ile parfum ambayo inakufanya utembee nayo. Kwamba kila ukutana na watu ndio unatoa unajipulizia, alafu inapita kama inaagwa maiti. Hii parfum ukipakala leo unafua nguo siku tatu au mara tatu ndio inatoka. Reno Parfum originali kabisa. Parfum zetu sisi zinalipa kodi, ushuru ya kimataifa, kwa maana kwamba parfum yetu zinatoka nje. Reno Parfum ndio makambo. Reno Parfum! Wa.